Mwaka huu 2022 unaisha vizuri kwa Lionel Richie ambaye amepata kupewa tuzo za AMA, yani American Music Awards, na hiyo ni moja ya tuzo zake nyingi za heshima alizozipata kama vile Grammy na Golden Globe. Ushindi wa tuzo hizi ni alama kuwa muziki wake umekuwa sehemu ya maisha ya wengi kwa miaka zaidi ya 40. Hivi sasa Lionel ana miaka 73 na bado anaendelea kufanya kazi, na katika siku za usoni atatumbuiza katika nchi kadhaa katika tour yake inayofuata. Huyu ni mmoja ya wanamuziki ambao wanaheshimika sana duniani, hivyo ni vema kumfahamu tangu mwanzo kabisa wa maisha yake. Lionel alizaliwa tarehe 20 Juni mwaka 1949 huko Alabama nchini Marekani. Baba yake aliitwa Lionel Brockman Richie Sr., ndio maana mwanamuziki huyu anaitwa Lionel Brockman Richie Jr. Baba yake alikuwa mtaalamu wa mfumo katika jeshi la Marekani na mama yake alikuwa ni mwalimu mkuu aliyeitwa Alberta Foxer. Inadaiwa kuwa chembechembe za muziki zilitokea kwa bibi yake aliyeitwa Adelaide Brown, aliyekuwa akipiga piano katika muziki wa classic. Mwanamuziki huyu alikulia katika kota za chuo cha Tuskegee, ambapo nyumba yao walipewa kama zawadi na Booker T. Washington aliyekuwa mkufunzi wa elimu nchini Marekani. Lionel alimaliza elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Juliet Township High School na alikuwa nyota wa mchezo wa tennis akiwa shuleni hapo. Ujuzi wake huo ulimfanya akapata ufadhili wa masomo ambapo alienda kusoma katika chuo cha Tuskegee Institute akichukua masomo ya sayansi ya uchumi na uhasibu. Baada ya kumaliza shahada yake katika uchumi na uhasibu, Lionel alitazamia kwenda kusoma masomo ya dini katika kanisa la Episkopo, kanisa alilobatizwa, lakini baadaye akahairisha baada ya kujiona kabisa hana sifa za kuwa mchungaji, hivyo akaamua kuendelea kufukuzia ndoto zake katika muziki. Kutokana na kipaji kikubwa alichonacho, Lionel Richie hakuhangaika sana mtaani baada ya kumaliza chuo, kwani wakati yupo chuoni aliunda kundi la muziki lililoitwa Commodores ambalo lilifanikiwa kusaini mkataba na lebo kubwa ya muziki Atlantic Music. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1968, na baadaye wakajiunga na lebo ya Motown ambako walikuwa wakiimba kama support au back vocals kwa ajili ya kundi la Jackson 5 ambalo lilikuwa ni kundi la muziki la familia ya Michael Jackson. Baadaye kundi la Commodores walisimama binafsi wakiimba muziki wa soul. Walianza kuimba muziki wenye mahadhi ya kuchezeka, lakini baadaye Lionel Richie akaanza kuandika mashairi ya mapenzi wakiimba nyimbo kama Easy na Three Times a Lady. Mwaka 1974 Lionel akishirikiana na Jeffrey Bowens na Donald Baldwin waliandika wimbo ulioitwa Happy People ambao mwanzo waliandika kwa ajili ya kundi la Commodores, lakini wakawapa kundi la Temptation ambao walipourekodi tu ukapanda chati na kuwa wimbo namba 1 wa R&B nchini. Huo ulikuwa mwanzo wa Lionel Richie kuanza kupokea ofa za kuandikia wanamuziki nyimbo. Ni kama alikuwa na kalamu ya maajabu, kwani kila wimbo aliouandika ulifika namba 1 na kufanya vizuri. Mpaka hii leo Lionel anaheshimika sana kwa kuwa mwanamuziki mwenye uwezo mkubwa sana wa kuandika nyimbo, na moja ya nyimbo alizoandika ni We Are The World akishirikiana na Michael Jackson. Mafanikio yake katika uandishi na vibao alivyoshirikishwa yanadaiwa kumpa hamasa ya kuanza muziki kama mwimbaji solo, yaani nje ya kundi la muziki, na ndicho alichokifanya. Mwaka 1982 rasmi Lionel Richie akajiachia ulimwenguni kama mwimbaji solo na akatoka na albamu yake ya kwanza iliyoitwa Lionel Richie, ambayo ilikuwa na nyimbo maarufu kama You Are na My Love. Nyimbo katika albamu hii ziliuza kopi milioni 4, lakini albamu yake iliyofuata ilivunja rekodi kabisa. Mwaka 1983 Lionel akatoa albamu yake ya Can't Slow Down. Albamu hii iliuza nakala milioni 20, ikapokea tuzo mbili za Grammy na tuzo ya albamu ya mwaka. Na hii ndio albamu iliyobeba wimbo unaoaminika kuwa wimbo bora wa wakati wote kutoka kwa Lionel Richie unaoitwa All Night Long. Lionel hakupoa, aliendelea kutoa nyimbo zilizopendwa sana kama vile Hello ya mwaka 1984, Stuck on You na Say You Say Me ambayo ilitumika katika filamu ya mwaka 1985 ya White Nights.
Tangu hapo, Lionel Richie amekuwa alama kubwa kwenye muziki na mafanikio yake hayawezi kuwekwa katika video moja. Lionel Richie ni mmoja kati ya wasanii wachache wenye umaarufu mkubwa sana katika nchi za Kiarabu. Katika maisha yake ya muziki, amewahi kutumbuiza katika nchi kama Morocco pamoja na Saudi Arabia. Mwaka 2006, ripota kutoka kituo cha televisheni cha ABC News, wanaume watu wazima kutoka Iraq hulengwa na machozi wanaposikia jina la Lionel Richie. Wanaweza kuimba nyimbo zake mwanzo hadi mwisho. Inadaiwa kuwa raia wa Iraq walikuwa wakisikiliza wimbo wa Richie wa All Night Long usiku ambao vifaru vya Marekani vilipovamia Baghdad. Lionel alionyesha kupinga vita na kudai kuwa atapenda kutumbuiza nchi za Kiarabu siku moja. Lionel alifunga ndoa mwaka 1975 na mwanamke aliyesoma naye high school aliyeitwa Brenda Harvey. Ilipofika mwaka 1983 wakamwasili mtoto aliyeitwa Nicole Camille Escovedo ambaye sasa anatambulika kama Nicole Harvey. Mwaka 1988 Richie alifumaniwa na mkewe Brenda na alikutwa katika nyumba ya mwanamke aliyeitwa Diane Alexanders. Baada ya Brenda kufanya vurugu, alikamatwa na polisi kwa kosa la kuvunja amani, kupigana, kuingia nyumbani kwa mtu bila ridhaa yake na kukataa kukamatwa. Brenda na Richie waliachana rasmi mwaka 1993 na mwaka 1995 Lionel Richie akamwoa Diana ambaye walipata naye mtoto wa kwanza mwaka 1994 aliyeitwa Miles, na baadaye mwaka 1998 wakapata mtoto aliyeitwa Sofia. Ndoa ya Lionel Richie na Diana ilivunjika mwaka 2004. Hivi sasa Lionel ana mchumba ambaye wamepishana miaka 40. Mrembo huyu anaitwa Lita Parigi. Licha ya kutaka kuwa mchungaji na kulelewa katika maisha ya Kikristo, Lionel ni Freemason na amekuwa wazi kuhusu hilo. Amekuwa akitoa pesa nyingi kabisa kujenga mahekalu ya Kifreemason, na mwaka 2017 alipanda cheo cha juu kabisa cha Freemason na kuwa master mwenye degree 33. Hivyo kila wakati unapofurahia muziki wake, tambua unafurahia muziki kutoka kwa master wa Freemason. Asante kwa kutazama video hii na imani umefurahia, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.